Nusu, ikiwa tayari tulikuambia mapema kwamba tutakuwa tuna wageni wetu baadaye hapa, uweze kujua ni kwa namna gani basi unaweza na wewe ukatoka kimaisha zaidi zaidi, si ndio? Maana ziko namna ya kujiongeza. Unajua kwenye maisha haya usikae kae tu kakariri kariri. Ziko namna tofauti tofauti za kujiongeza na kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa yanakaa vizuri zaidi, au sio? Sasa tuna ugeni wetu tulikwambia tutakuwa nao hapa na tayari wameshafika, wanatoka Tai Focus Company Limited. Watajitambulisha hapa na baada ya hapo tutazungumza kuhusiana na kampuni yao na mambo mazuri ambayo wamekuletea wewe mwana wa kanda ya kati hapa Dodoma, Tanzania. Habari za asubuhi jamani.
Salama kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Karibuni sana AFM.
Asante sana.
Na basi tuanze kwa utambulisho, msikilizaji ambaye anatusikiliza aweze kujua tunazungumza na wakina nani.
Kwa majina naitwa Emmanuel Raphael Molel, ni afisa mauzo wa Tai Focus Company Limited.
Asante.
Mimi ni naitwa Moses Dickson Mwashambwa, ni engineer kiongozi pale Tai Focus Company Limited.
Sawa. Kwa mtu ambaye anaisikia labda hii Tai Focus Company Limited anaweza akajiuliza, hii Tai Focus Company ni kampuni ya aina gani? Kwa kifupi kidogo mtueleze kuhusiana na kampuni yenu hiyo ya Tai Focus, the Center of Great Innovation. Majibu.
Kwa wale wanaosikia kuhusu Tai Focus Company Limited, ni kampuni ambayo inapatikana hapa hapa Tanzania, Dar es Salaam. Ni kampuni ambayo inaunda mashine mbalimbali, zikiwa mashine za kugandisha lambalamba hizi chopstick machine, mashine za kugandisha barafu hizi ice block na incubator ya kutotolesha vifaranga. Na hizi zote bidhaa tunaunda wenyewe hapa hapa Tanzania katika kampuni yetu ya Tai Focus Company Limited.
Yeah. Msikilizaji ambaye anatusikiliza muda huu hapa angependa kufahamu basi mashine zenu za ice cream zina ubora gani ikilinganishwa na hizi nyingine ambazo zinauzwa hapa nchini?
Ningependa kusema kwamba kwanza nashukuru pia kwa swali lako zuri, na nielezee pia kwanza mashine za ice cream, kwa sababu tunaweza ameuliza, yani amependa kujua kabla sijamuelezea zaidi kuhusu mashine ya ice cream. Tunaunda mashine mbalimbali kama hiyo ice cream ambayo ni ya lambalamba. Hizo mashine ambazo zinagandisha lambalamba ice cream au unaweza chopstick machine, chopstick za lambalamba kwa jina lingine inaitwa. Hizo mashine ni mashine ni nzuri ambazo zinagandisha kwa haraka zaidi, na ni mashine ambazo zinapatikana kwa bei nzuri sana kwenye kampuni yetu Tai Focus Company Limited.
Yes. Na kampuni yenu sasa inajishughulisha na hii biashara katika mikoa yote nchini Tanzania, lakini mnapatikana Dar es Salaam. Endapo mteja wenu atapata changamoto sasa, yuko nje ya mkoa wa Dar es Salaam, hapa Dodoma mnapatikana, huduma anapataje na anawapataje nyie kuweza kurekebisha changamoto? Nyie mko Dar es Salaam ndo makao makuu.
Okay.
Majibu.
Tuna bidhaa zetu sisi tunauza Tanzania nzima, nikimaanisha kwamba nchi mpaka na nchi za jirani. Mikoa yote tunawafikia kwa ufasaha zaidi. Tuna namna nyingi za kufanya malipo. Cha kwanza pia tuna akaunti zetu kubwa ambazo ni akaunti za benki na lipa namba ambazo zote zimesajiliwa kwa akaunti ya Tai Focus Company Limited. Lakini pia tunazungumzia mtu ambaye yupo mkoani na anapenda bidhaa zetu na Yesu yupo Dar es Salaam, atazipataje? Anazipata kwa namna moja. Kuna namna moja ambayo anaweza kumtuma ndugu yake ambaye yuko Dar es Salaam akafika ofisini kwetu akaja kujionea zile bidhaa na kuweza kufanya malipo akiwa na uhuru na amani. Lakini pia kuna wale wengine ambao wanakuwa hawana ndugu Dar es Salaam na wamependa bidhaa zetu za mashine zetu hizi. Anaweza pia akapenda kufanya malipo benki. Kufanya malipo benki ni kwamba unaenda benki kufanya malipo. Ukishataka kufanya malipo unaweza kaulizia kuhusu kampuni ya Tai Focus Company Limited. Wale wahudumu wenyewe wanaweza kukuelezea kuhusu kampuni ambayo tunapofanya miamala, na kama kuna usumbufu wote ambao umejitokeza ndani ya muda mfupi au muda mrefu zaidi, utapata ripoti zetu zote pale katika sehemu ambayo tunafanya malipo, kama ni lipa namba au ni NMB benki au benki yote ambayo tutakuwa tunafanya malipo kupitia Tai Focus Company Limited.
Sawa. Mimi nataka tufaa hapo hapo, tubaki hapo kidogo hapo hapo, afisa mauzo kutoka Tai Focus Bwana Emmanuel Raphael Molel.
Naam. Naam.
Tubaki hapo kidogo.
Naam.
Nataka unisaidie sasa. Tunasema mashine za chopsticks hizi lamba lamba ndio hizo hizo malai, ice block, Labda tufahamishe, tuzungumze sasa ni mashine za aina gani? Ni brands kwamba ukiweka, yani mashine zinakuwaje?
Okay, asante sana kwa swali zuri. Hizo mashine za lambalamba ni mashine ambazo zinatengeneza products ndogo ndogo ambazo zinatumika na watu mbalimbali. Hizo product ni lambalamba hizi kama za tofauti tofauti, zipo tofauti tofauti. Kwa mfano zingine zinauzwa lamba kwenye mifuko kama package ya shilingi 500 500. Hasa hizo inaweza kwa bei tofauti inategemea na mteja ambaye na sehemu ambayo yupo. Mashuleni wanatumia sana, Sehemu za masoko, sehemu za watu wengi wanakuwa wanatumika sana zile lambalamba, zile ice cream lambalamba ambazo ni chopstick jina nyingine tena. Wanakuwa zinatumika kwa kuliwa.
Labda kwa anatusikiliza ni zile chopstick kama ice cream fulani zinachomekwa zile kwa mjiti hivi.
Ehe, ya ndo hizo hizo ambazo
Maziwa hivi zinakuwa kama za rangi ya pinki pinki.
ya pinki, kuna ukwaju, kuna strawberry.
Yaani I'm salvate. Yes, endelee.
Ya, kuna strawberry, kuna ukwaju, hizo ndo lambalamba tunazozungumzia. Na hizo ni kwamba ni nzuri sana kwa sababu ni mfanyabiashara yote yule anaweza kafanya ile biashara. Kama ni yani haikuzuii wewe mfanyabiashara mdogo au mkubwa kufanya ile biashara kwamba itachukua muda wako. Hapana. Ni biashara ambayo ukishakuwa na ile mashine unaweza ukafanya kazi zako za kawaida na bado ukaongeza kipato kupitia mashine ile ya lambalamba. Kwa sababu ni biashara ambayo unaweza ukafanya kwa limit nzuri, ukafanya kwa tengeneza lambalamba zako, ukazihifadhi mahali ukawa unauza kwa watu wengine kawaida, reja reja, na bado kazi zako za kawaida ukazidi kufanya kawaida na usipate changamoto yoyote. Na ni biashara ambayo ina hela sana kwa sababu kwa takwimu zinazoonyesha sasa hivi ukiangalia vitu vingi ambavyo vya pesa ndogo ndogo huwa havitolewi sana macho. Yaani watu wengi wanataka kufanya biashara ya hela kubwa kubwa. Lakini ukiangalia kwa wajasiriamali na wachumi wadogo wadogo wengi sana kwenye bidhaa ndogo ndogo za shilingi 100 100, shilingi 200 200 ndio wanapata pesa nyingi sana. Na hizi mashine zetu za lambalamba unajua kuwatangazia kwamba ni mashine ambazo ni ukombozi kwa wajasiriamali, kwa walimu, kwa watu ambao wanafanya kazi katika sehemu kubwa kubwa ambazo kuna watu wengi kama Dodoma huku ni sasa hivi ni mji ambao unazidi kuchangamka sana. Sehemu nyingi una watu, mkusanyiko wa watu unakuwa wengi sana. Na pia watu ni wengi, lakini pia jua ni kali na upepo ni mkali. Lazima kidogo watu walainishe koo kidogo kwa lambalamba nzuri sana hizo.
Sawa. Hiyo mashine, kwa hiyo mashine hizi za chopstick lambalamba na hizi ice box zinatofautiana.
Ya inatofautiana.
Ndio. Sasa tumeanza kuizungumzia mashine ya lambalamba.
Ndio.
Labda tumpe picha ya nudhumu, as imaginary picture yule ambaye anatusikiliza.
No.
Inakuwa ina ukubwa wa kiasi gani hiyo mashine ya lambalamba?
Okay, mashine sio kubwa sana, ni ndogo, inategemea pia na ukubwa wa mashine ambayo mteja anahitaji kupata, kwa sababu tuna za ukubwa tofauti kuanzia pisi 50, pisi 100, pisi 150 mpaka pisi 600. Tunapozungumzia pisi ni ile kwamba ukiwa na mashine yako, mashine moja inakuwa ina uwezo wa kuchukua pisi 50 ambayo inakuwa na tray moja ambayo ni pisi 50. Kwa hiyo pia ukubwa wake inakuwa sio kubwa sana, ni kawaida kiportable, unaweka sehemu yoyote kama freezer, hata freezer ni kubwa sana bado. Kwa hiyo ni mashine ambayo unaweza kuweka sehemu yoyote ukafanya biashara kwa ustadi mkubwa sana.
Okay.
Ndio.
Tutoke kwenye mashine hizo za chopstick ambazo tumesikia hapa ziko kutokana na ukubwa.
Ndio.
Kwa hata bei yake nayo itakuwa kutokana na ukubwa wa hiyo kiwanda.
Ni na ukubwa wa mashine. Ndio.
Viwanda vidogo vidogo ndio hivi.
Ndio.
Uchumi wenyewe wa viwanda ambao Focus kwa kweli mnaueneza hapa.
Ya kabisa kabisa.
Sasa twende kwenye mashine ya ice block, barafu.
Ya.
Maana sasa hivi tunaona watu wanabeba huko samaki, watu wanasafirisha, maana biashara ya barafu kwa kweli imepamba moto.
Exactly.
Hii nayo inakuwaje mashine zake?
Hiyo ni mashine ambayo inakuwa inagandisha barafu za aina mbili tofauti. Kuna barafu zile bonge bonge kubwa, block zile kama tofali, ambazo zinatumika pia na watu wanaouza samaki, kusambaza samaki na wanaochuza samaki pia wanatumia. Hata pia sasa hivi kwenye kumbi za starehe, kumbi za sherehe zinatumika sana kuhifadhi vitu vya baridi. Na pia tuna mashine za kugandisha barafu hizo hizo za mifuko kawaida hii ambayo inatumika kwenye juice za miwa, na pia mtaani kawaida pia wanatumia watu tofauti tofauti. Na tunaposema mashine hizo ni bora ni kwa sababu kwamba zinatumia muda mfupi kugandisha. Unajua unaweza ukawa unauza barafu lakini hujui unapata wapi suluhisho la kupata mashine ambayo itakufanya wewe ufanye biashara yako kwa ustadi zaidi. Kwa sababu ile imagine kwamba ukiweka ndani ya masaa 6 barafu zishaganda. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unafanya biashara ya samaki, itakufanya wewe kwamba uzidi kutanua soko lako na uzidi kufanya biashara kwa uhakika, kwa sababu unagandisha kwa muda mfupi zaidi. Ndio.
Sawa. Twende tuzungumzie sana mashine ya tatu, mashine ya incubator ambayo ni maalum kabisa kutotolesha vifaranga vya kuku. Majibu.
Okay, incubator ni za kutotolesha vifaranga vya kuku. Hizo mashine tunaunda pia kwenye kampuni yetu. Ni mashine ambazo ni nzuri sana na zina ufanisi mzuri sana. Zinaangua vizuri sana mpaka 98%. Na uzuri ni kwamba mashine zetu tuna mashine za aina tatu kwenye mashine hizo hapo. Tuna mashine ambazo zinatumia sola na gesi kwa wale ambao wanakuwa wapo nje ya miji, ambao wanakuwa sehemu ambazo ni tofauti tofauti ambazo hawapati umeme. Taifocus Company Limited tunaamini kwamba hata kama kusokuwa na umeme lazima ufanye kazi ya kutotolesha vifaranga wako vizuri. Tunatumia gesi na umeme. Kama unavyojua muda mwingine umeme unakuwa unasumbua, lazima pia kazi yako iende kwa ufanisi mzuri sana. Pia tunatumia kawaida ya umeme kawaida ambayo inaweza kutumia pia na sola. Hizo mashine zote tunaunda kwa ukubwa tofauti tofauti, kuanzia mayai 70 mpaka mayai 5280. Na sasa hivi pia tuna mashine ya mayai 70 ambayo ipo hot sana, ipo katika bei ya ofa kwa 160,000 tu unaipata mashine hiyo. Ni nzuri sana. Nitamani ningekuja naye hapa lakini kutokana na usafiri uliotumia Nikashindwa kuibeba vizuri.
Sawa. Labda mimi nataka swali hili sasa ndio niulize, maana naomba ili hapa ni $1 million question.
Naam.
Kwa nini nitumie mashine za Tai Focus?
Okay.
Majibu.
Ni swali zuri sana bosi wangu, sababu sasa hivi kuna vitu vingi vinatokea sana katika vitu biashara ambazo tunazifanya sisi. Tunatumia mashine ya Taifocus Company Limited kwa sababu ni mashine ambazo zina ubora sana. Yaani zina ubora na zimezingatiwa ubora. Alafu ni mashine ambazo ukitumia, cha kwanza mashine zetu zinakuwa zina warranty ya mwaka mmoja. Hiyo warranty inamlinda mteja yoyote yule aliyoko mbali, aliyoko karibu na Taifocus Company Limited, kwamba anafanya kazi bila limit. Anafanya kazi akiwa na uhuru wa kwamba anafanya kazi, mashine yangu muda wowote ipo chini ya Taifocus Company Limited. Ni mashine ambazo pia zimetengenezwa kulingana na ubora na zimetoa ubora mkubwa kutokana na kampuni yetu pia kuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo ni mashine ambayo mteja akifanikiwa kuipata hatajutia kutumia mashine zetu. Na tunamshauri mteja atumie mashine za Taifocus Company Limited kwa sababu ni mashine ambazo zina matokeo mazuri. Kuanzia ya ice cream inafanya kazi kwa ufanisi mkubwa, tumetengeneza kwa bidhaa bora imara ambazo haziishi haraka. Ukinunua mashine kwetu hautumii miaka miwili tu, unaweza kutumia miaka mitatu, mitano mpaka sita, na ukiamua kuuza kwa mtu mwingine ananunua vile vile bado ikiwa kama ni mpya. Mashine pia za kutosha vifaranga pia ndio hivyo hivyo, tunaunda kwa material magumu ambaye ni ya kudumu kwa muda mrefu, ambaye inamfanya mteja pia anapotumia ile kitu ni kwa muda wa muendelevu zaidi, atumii kwa muda tu wa miezi 6, miezi 8 alafu bidhaa inakuwa imeharibika. Hapana. Kwa hiyo ndio sifa namba moja, bidhaa bora kutoka Taifocus Company Limited ndio inakufanya kwamba hata wewe msikilizaji na mtu yote kumiliki mashine zetu, kwa sababu ni mashine ambazo zina ubora na zimethibitishwa kwamba ni bora. Ndio.
Mimi ndo naliona leo mashine hili.
Ndio.
Mwene kuhulichiza mashine ya barafu.
Ndio.
Si ndio Dodoma wala sitaki kuongea, nataka niongee Kiswahili. Sio Kigogo. Mwene mtambo huo, mashine hiyo ya kutotolesha vifaranga ama inu mashine ya kutengeneza hizo ice cream, hiyo choco stick. Si ni mambo ya utaalamu hayo? Ananifungia nani mtambo huo mimi nikishaununua? Haya majibu ananijibu bwana Mole, ama tunaenda kwa engineer nao majibu.
Hayo nampa engineer, engineer atajibu vizuri.
Engineer majibu.
Jambo la kwanza nafikiri ni watoe hofu wasikilizaji kuhusiana na hizi mashine, kwa sababu unaweza ukawaza kuhusu mashine basi ukajua labda ni shughuli pevu sana kwenye kuinstall au kuifunga. Unaponunua hii mashine yetu, tunakupa maelekezo. Ikishafika site, basi wewe utatafuta fundi ambaye ataikuunganishia hiyo mashine kupitia maelekezo yetu. Kwa hiyo ni jambo rahisi tu ambalo linachukua kama nusu saa au saa moja kulingana na ukubwa wa mashine.
Asante bwana engineer. Turudi tena kwako hapa afisa mauzo sasa kutoka Tai Focus. Tuambie sasa mashine zenu hizi tumeshasikia mazuri kwamba zinaweza kutumia umeme wa sola, gesi na umeme wa TANESCO tuliouzoea. Sasa labda utusaidie sasa. Mimi nazihitaji, nahitaji mashine, nimeshasikia hizi habari, nimekata shauri. Pengine tuna kikundi chetu tukaona sisi kama wana kikundi bora tuwekeze huku. Maana sasa hivi unajua lazima ukimbilie kule fursa zilipo. Kwa hiyo hii fursa imeletwa na Tai Focus, acha tuichangamkie. Nataka nichangamkie fursa. Nataka mashine hii ya ice cream, ya chalk stick hiyo lamba lamba, au hiyo ya ice block, au hizo incubator nataka. Na wapataje Tai Focus Company Limited? Majibu.
Asante. Tunapatikana kwa njia nyingi, kuna kwa njia ya mtandao Instagram Tai Incubator, pia Instagram kuna Tai Ice Cream Machine, kuna Tai Ice Block. Lakini pia kwa mawasiliano tunapatikana pia kwa mawasiliano za simu ambaye namba zetu ni 07 57 27
Na namba zitaje tu taratibu. Pole pole tu. Ndio.
0757 61 27 89.
Nirudie.
0757 61 27 89.
Asante.
na namba nyingine pia ipo 07 47 86 89 99.
Ndio. Nirudie.
07 45 86 89 99. Hizi namba zinapatikana 24 hours.
Asante sana.
Ndio bosi wangu.
Na basi kwa kumalizia lolote lile ambalo unataka kumwambia mwana kanda ya kati anayetusikiliza asubuhi hii.
Tunapenda sana, ndio tumefika hapa kuja kutambulisha vitu bidhaa zetu na tunawaambia karibuni sana Mje kujipatia mashine bora na kuikwamua uchumi, kwa sababu sasa hivi bwana, kuwa maskini unajitakia mwenyewe. Bidhaa zetu ni bora, ni imara, zina bei nzuri sana. Tunakaribisha sana Taifocus Company Limited wajipatie mashine bora na tuache kulalamika kwamba pesa hakuna. Pesa ipo na vyanzo vya pesa vinapatikana, na Taifocus tumeona hilo, na ndio maana tumeletea fursa tofauti tofauti, na ndio maana mpaka tuko hapa Dodoma pia kwa sababu ya kuwatangazia kwamba umaskini sasa basi.
Lakini kuna
Maskini sasa basi, maskini mimi nauaga. Ndio, ongezea hapo engineer.
nilikuwa nataka niongezee hapo kwamba unajua watu wamesikia na wengine watatamani kuona kwamba hizo mashine zinafananaje. Kupitia hizo namba za simu tulizozitaja, unaweza ukatucheki WhatsApp, ukapata ufafanuzi, ukapata na picha, ukapata na video, ukapata na mirejesho, ili uweze kujiridhisha kwamba ni mashine za namna gani. Yeah.
Haya bwana, haya alikuwa ni mazuri kutoka kwa ndugu zetu hawa wa Tai Focus Company Limited. Tulikuwa nao hapa Tai Focus Company Limited. Tulikuwa na bwana Emmanuel Raphael, yeye ni afisa mauzo kutoka Tai Focus, pamoja na bwana Moses Dickson Mwashambwa, yeye ni engineer akiwa anatoka hapo Tai Focus Company Limited. Kinachonifurahisha zaidi mimi ni kauli mbiu yao wenyewe ambao wanakuambia the center of a great innovation na Tai Focus, the center of great innovation. Tulikuwa pamoja humu ndani. Mimi naitwa Ali Mohamed.
Uncle BK Bakari Kiu.
Nyuma kamera yuko Omari Nyange. Hadi wakati mwingine tuseme tu endelea kusikiliza AFM Radio, au sio jamani? Wakati mwingine kama mambo yakawa magumu, basi vilainishi ndugu yangu ni mashine hizi zinakutoa kabisa. Bosi haeleweki nini, lakini ukiona mashine unapiga zako lamba lamba. Unapiga unauza ice block. Mimi nakwambia unatoboa, tunatoboa tutoboe.
Tunatoboa. Mimi
Tusaidiane. Huu mwaka wetu au tukutane mwakani?
mwaka wetu sio umeshakuja.
Mwaka wetu. Haya, tu mashine hizo hapo za chopstick tuchangamkie jamani.
Mimi niseme tu kazi na dawa.
Lazima dawa inafuata, au sio? Sawa. Karibuni tena wakati mwingine jamani.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Haya.
Shukrani.
Kule Instagram tafute @AFMRadiotz. Na YouTube channel yetu ni A Digital TZ. Don't forget to subscribe, alafu unabonyeza hiyo notification button ili tunapo upload vitu vyetu wa kwanza ku be notified. Until wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.